Leo nakuja nikwambie watu ambao kama ni marafiki zako inabidi uachane nao. Mtu wa kwanza ni rafiki ambaye kila siku anakuambia shida. Huyo sio rafiki. Huyo ni mtu ambaye anakuja kwa sababu ya msaada, wala sio rafiki. Sababu kuko siku misaada itaisha ama utakosa pesa ya kumsaidia na urafiki utakwisha. Wa pili ni rafiki ambaye akiwa na matatizo na watu ambao ni maadui zako waga wanakuwa marafiki zake. Huyo sio rafiki. Ya tatu, rafiki ambaye anatafuta urafiki kwa sababu ya matatizo. Anaweza tafuta urafiki kwako sababu ya matatizo, ama katafuta urafiki na watu wengine kwa sababu ana matatizo. Huyo sio rafiki. Rafiki wa kweli hawezi akakukosoa mbele za watu. Rafiki wa kweli hawezi akafanya hivyo. Rafiki wa kweli hawezi akakutukana ama akasikia wanakusema akashindwa kukwambia. Huyo sio rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli inabidi akwambie kila ukiwa na tatizo, inabidi akuoneshe hili bwana ni tatizo. Sio mtu ambaye unampelekea mambo yako kama ushauri, anakujibia kwamba ufanye kama wewe unavyofikiria, ama nimeona katika kwa jinsi wewe umepanga na mimi nimeona ni kama ni jambo njema, ungefanya hivyo hivyo. Lakini nakwambia huyo sio rafiki wa kweli, kwa sababu hata kama mawazo yangu na ya kwako yanaenda sambamba, lakini kuna vitu fulani inabidi ukosoe mwenzako, kwa sababu hao watu wakati mambo yako kama hayaendi sawa, ni hao watakuja wanakuambia kwamba yani hayo mambo nilikuwa naona kama kwamba hayataenda sawa, ila siku ambayo uliniambia niliona kwamba nikikukatisha katika mawazo yako utaniona mimi niko mbaya, lakini nilikuwa naona kwamba vitu ambavyo unaenda kufanya ni vitu vibaya na ni vitu ambavyo vitakufilisika, vitakutuma unafilisika. Huyo sio rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli hata mawazo yawe sawa, lakini anaongeza kitu fulani cha kukusaidia. Huyo ndio rafiki wa kweli. Acha nikwambie, kupata rafiki wa kweli na hao wote sio marafiki wa kweli, achana nao na usiogope kuwapoteza, eh? Kwani umezaliwa na marafiki, ulizaliwa wewe mwenyewe, na hata ukifa hutakufa na rafiki. Watakuzika kaburi lako wewe mwenyewe. Sanda itakuwa ni moja ya wewe peke yako. Kwa hiyo jifunze kuishi na marafiki.